Kwanza ni muhtasari wake, msomaji ni Hawa Bihoga. Zelensky ataraji maamuzi thabiti ya washirika wake wa magharibi juu ya msaada zaidi wa silaha. Kiongozi wa upinzani Senegal ameapa kuwania urais 2024. Na takribani watu 500 wameokolewa kwenye ajali ya moto Korea Kusini leo. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema anatarajia maamuzi thabiti kuhusu msaada wa silaha kutoka kwa mataifa ya magharibi wakati wakijiandaa na mkutano muhimu na washirika wake huko Ramstein, Ujerumani baadaye leo. Zelensky amesema hayo ikiwa imesalia muda mchache washirika hao kuingia kwenye mazungumzo baadaye leo hii na kuongeza kwamba anatarajia msaada mkubwa wa kijeshi kutoka Marekani. Kabla ya mazungumzo hayo, shinikizo limekuwa likiongezeka kwa Berlin kuidhinisha vifaru vyake vya kivita chapa Leopard ambavyo vinahitajika zaidi na Kiev ili kuongeza mashambulizi dhidi ya Urusi. Poland na Finland zimeonyesha utayari wa kupeleka vifaru nchini Ukraine, lakini zinahitaji idhini ya Ujerumani kutekeleza ahadi yao. Wakati huo huo, waziri mpya wa masuala ya ulinzi Ujerumani Boris Pistorius amethibitisha kwamba Berlin haitachukua maamuzi ya upande mmoja linapokuja suala la kutoa vifaru vyake vya kivita chapa Leopard kwa Ukraine. Amesisitiza kwamba Ujerumani imeunga mkono Ukraine tangu mwanzoni mwa vita na wataendelea kufanya hivyo. Davos. Mkuu wa Banki Kuu ya Ulaya Christine Lagarde amesema uchumi wa kanda ya Ulaya utakuwa bora zaidi mwaka huu kinyume na ilivyohofiwa awali. Lagarde amesema hayo huko Davos, Uswizi, kuna kuendelea kongamano la uchumi duniani wakati ambapo kuna matumaini ya nchi kukwepa mdororo wa kiuchumi. Mkutano huo umesema nia ya Benki Kuu ya Ulaya ni kurudisha uchumi hadi asilimia 2 na kuchukua hatua zote zinazostahili ili kufikia lengo, licha ya changamoto ya mfumuko wa bei unaoshuhudiwa hivi sasa. Kulingana na makadirio yake, Benki Kuu ya Ulaya inatarajia kuwepo na ukuaji wa uchumi katika kanda hiyo kwa asilimia 0.5. Matumaini hayo, ingawa yenye tahadhari, yameanza wakati ambapo bei za juu za nishati zilipanda mwaka jana kutokana na vita nchini Ukraine zikianza kushuka.